Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Madhara naweka kwa rafiki yangu.
Mm.
Juu mimi unajua kwangu niko na mtoto mmoja.
Mm.
Sasa hao watu wakiona watoto wengine ndani watashindwa, huyu mama anaweka hao watoto wote hapa ni wanani?
Mhm.
Sasa huko niko na wangu mmoja, hawa naweka tu kwa rafiki yangu.
Mhm.
Saa ile napata soko naendea, pata soko naendea.
Mhm. Okay. Mhm.
Eh.
Sasa nini? Hiyo madhara unasema ndio tukienda huyo tu mmoja. Sasa umesema wale tu umeweka kwako wenye naweza pata. Unajua afadhali wangekuwa wawili watatu. Sema kwambia mimi sina shida akiwa msichana ama kijana yule tu atanipendeza.
Mm.
Sasa unajua akikuwa kamoja atachagua aje, lakini pale wako wako kama wangapi ndio tujue nitakwambia huyu ndio nataka.
Hapo wako wangapi?
Mm.
Lakini huyu mmoja, si uchukue huyu mmoja tu mwenye tumeongea.
Unajua sasa shida ni, si unajua mtu tena unachukua kitu ina kupendeza.
Mm. Mm.
Kila kitu nimemhoji, nimemhoji. Wacha kutoroka mama hapa, hata ukitoroka hutakuwa umesaidika. Naelewa? Hapo usitoroke.
Karibia hapa.
Kuja. Mm. Huyu mama nimemhoji vile tumekuwa na huyu, tumezungumza na yeye, nikamfanya mambo yangu, akaongea na yeye, nikamwelezea kuhusu mambo ya watoto, alikuwa amekataa. Nimemhoji, tukaongea hata kikwetu kidogo, nikasikia hata alinisengenya kidogo, hakujua mimi ni Mluhya, wakiongea na huyu akisema kwamba usiende mahali, kuja simama hapa.
Kwa nini wapi unaenda mama? Karibia tu hapa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So mimi sijajua, ama hata kama unaweza kujua, labda pengine mitishamba ya mtu mwenye anaweza nisaidia nikose kung'ang'ana na hii mashida yote, pia inaweza kuwa vizuri. Naweza penda sana kusaidika juu nimejaribu, tumeangalia kwa madaktari, tumeenda hata maombi, tumefanya kila kitu, lakini mi bado niko tu hivyo. Sasa ndio mimi niko
We chenye utafanya, we amini tu Mungu atakupea bibi na mtoto. Mambo ya kusema unataka sijui mtoto kununua, hii haitakusaidia.
mm. Mm.
Wewe ndio amini tu Mungu alafu upate bibi.
Yeah. Hiyo yote nimefanya, nimeshughulika sana, ndio maana nilikuwa naomba kama hata Mungu atasaidia, hiyo ikikuja kutokea mbele ni sawa, lakini mi kwa sahii nikipata mtoto mwenye anaweza tu kaa na yeye, hani nijisikiange hata mimi niko na mtoto kama watu wengine kwa nyumba, mi nitafurahi.
Mm.
Hiyo ingine ya kungoja Mungu kama atanijalia basi nizae ni sawa, lakini kwa wakati huu naomba tu.
Mama, ulikuwa unatuongelesha ukaniambia utanijaribia.
Wacha kuwa na roho ngumu, wacha kuwa na roho ngumu. Wewe tu nikubalie tu, nione tu venye itakuwa, unaona?
Tusaidiane,
Mm. Nikubalie tu.
tusaidiane.
Pana.
Mm. Sababu mimi si mtu mbaya na huyu ananijua. Unajua kama yeye ni rafiki yako, hawezi kukuleta kwa mtu, yani hawezi kuleta mtu mbaya kwako kama mnajuana na yeye. Na nashukuru mmekuwa mkifanya na yeye kazi. Si mmefanya na yeye kazi kwa muda mnajuana.
Na tumefanya naye kazi lakini
Sasa itafika itakuwaje saa hii akuletea watu wabaya?
nafika mahali simuamini.
Mbona usimwamini na hajai kukosea?
Mm. Hii biashara ni ngumu sana.
Mm.
Unaweza fanya biashara kumbe huwezi amini rafiki yako.
Mm. Sasa yeye si mumefanya, unajua sasa kama mnafanya na mtu kazi utakosaje kumwamini?
Mm.
Hata mimi mahali nafanya kazi na watu nafanya nao kazi tunaaminiana, ndio kazi inakuwa mzuri. Juu sasa nisipoamini ule mwingine hatutafanya kazi, kama tu vile nyinyi mko na yeye, si mnafanya na yeye kazi. Sasa usipomwamini, na lazima kazi yenyu muaminiane ndio ifanyike. Sasa unaona kama saa hii si ni mteja alikuwa amekuletea, na mimi niko ready kwa kila kitu utasema tu, bora kama nitaweza mimi niko ready kufanya. Na sababu niko na shida, ndio maana nilimwambia wewe fanya nini, wewe kuji, wewe tuende na wewe unionyeshe huyo mama. So unaona ameni, hata wakati tumepiga simu ukashika ukasema Ati uko hapa, nikafurahi sana. Kwa sababu hata tulikuwa tumepotea, tumeenda na ile barabara, sijui alisema amechanganyikiwa. Ni kama hata mimi mwenyewe naweza potea juu hizo barabara, unaona ile na ile yenye iko pale inafanana. Sasa tukikuja kuingia pale ametuambia, tumesimama pale sana, tukaangalia ile barabara ingine tukapata ai, sio hiyo. Juu sasa mimi sijai kuja, singemwambia ni hapa. Ndio tukakaa venye tumepiga simu, si ndio sasa ukasema uko na hii barabara. Hata venye tumekuja hivi akaniambia ndio, nikafurahi. Sasa nikajua mimi nimepona na mambo yote kwangu itakuwa sawa.
Huyu anajua kona zangu zote, hakuna kona ajui, anazijua vizuri.
Sasa
Lakini sasa shida yangu ni ameniletea mtu mwenye yani siamini. Sasa hata nashindwa mtoto mwenyewe nitaleta, ni kuaminiana ama tena itaniletea shida.
Unajua kazi zote, unasikia biashara, biashara mara mingi tunasemanga kuriski. Biashara zote tuna risk, unaona? Hata unachukuanga biashara pesa mingi, kama hata mimi saa hii, unaona? Nina riski kwa sababu nikwambie aje, si unaona saa hizi ukinikubalia useme utanipatia, mimi nitatoa pesa zangu, si ndio? Aidha utasema 100,000 ngapi, venye tu utaongea tukubaliane. Unaona ni kuriski juu nikakupatia hizo pesa na huyo mtoto akuja kwangu atoroke, si kuna uwezekano? Hiyo ni kitu inaweza fanyika, si ni kweli?
Ama labda ni mtoto anakutwanga.
Haya, nikuja nichukue nikupee pesa. Si unaona mimi nitakuwa nimepoteza, na kwa sababu hizi biashara labda tutakuwa tunafanya chini ya maji, unaona itakuwa vigumu mimi kukuja kudaiana na wewe. Tukikuja kudaiana na wewe ukatae kunilipa hizo pesa, hakuna mahali nitakushtaki. Juu sasa tukishtakiana tuende tuseme kwa polisi, tuseme tumeshtakiana juu ya mtoto. Tufike pale watatuambia mtoto ni wa nani, wewe useme mtoto, na pengine mtoto anatafutwa. Unaona? So unaona sasa yote tu ni kuriski. So mimi nitakuwa nimeriski, wewe umeriski. So usiseme unamuogopa, wacha tukubali kuriski. Alafu chenye kitazaliwa bora tuko hiyo uaminifu. Mimi nikuwe tu na siri yangu, wewe na siri yako, alafu mimi nifanye nini? Sababu vile tu nimekuambia, unaweza kunipa hata mtoto tunabishania saa hii, tuende nifike na yeye wapi huko, hatoroke. Unajua sasa hiyo nimerisk, mimi ndo nitakuwa nimepoteza. Na akitoroka na wewe usimpate, unaona wewe utafaidika na pesa, mimi nikuwe nimeenda hasara. Sasa tunafanya biashara kuriski, unaona? Hata unachukua pesa unaenda unaweka kwa biashara zingine, nguo zinakataa kununulika. Mimi nimefanya biashara mingi, nimejaribu nyingi, hata nimeuza nguo. Kuna wakati nilikuwa nauza nguo ninaenda kabisa, na hiyo siku zile nguo zenye naona nzuri kabisa zile nachukua naekelea pesa pesa pesa, najua hii nikienda soko zitauzika. Unashangaa hata zile zenye zilikuwa za juzi zinauzika hiyo siku, zile mpya nimeleta na roho safi ati najua nauza, hata siuzi. Sasa unaona hiyo ni kuriski, hiyo pesa inakuwa imefanya nini? Imepotea. Sasa ndio nakwambia biashara ni kuriski. Kitu cha maana tu ni kufanya na mtu vile umesema, mtu mwaminifu, hiyo ni kweli. Na sifikiri kama huyu ananijua ndio maana akanileta. Hawezi kuleta mtu mwenye ajui kwa kufanya biashara, unaona?
Sikatai, kuna watoto wako mahali, lakini saa hii sijui kama nitawafikia, wako mbali sana. Wako.
Mimi sina shida, unaona, hata kama wako mbali, mimi niko na gari, unaona? Wewe tu bora tu useme tutafika kwa watoto. Weka tu mafuta kwa gari na tufike. Bora tu umeamini ni watoto wako na nione mtoto mwenyewe ananipendeza. So unajua biashara yote lazima pia mtu kuwe na chaguo lako. So hata nikipata ni kijana anipendeze ni sawa, nikipata atakuwa ni msichana anipendeze ni sawa. Juu pia mimi hata kama ni kuriski, wacha niangalie mtoto najua ni mzuri. Akinipendeza basi mimi nimchukue, na iwapo kama itakuwa ni ngumu basi mimi nitaamua basi wacha nitafute kwingine, lakini kwa wakati huu naomba tu nisaidie vile utaweza tu. Konya mwana yeah.
Tuongeongee basi,
Konyeza mwana wewe.
tuongeongee kidogo.
Sawa. Sasa mimi niwangojee tu hapa.
Aya,
Sawa.
kho musatsa mwene yenya mwana umunyolere hena?
Kurombe ninaye under
Akhubolera yenya mwana mukhana nomba musiani?
sana sana yenye mwana msiani.
Yenya mwana musiani. Na amapesa kanjia khumbolera alafuchira.
Ali ready.
Mwana avere womusiani. Lakini avere are ali Mathare, avere are sana.
Yecha khuchila.
Mwana averewo,
Yecha khuchila madagala.
avere omusiani, avere Mathare, afuchirira kure mutoka khutsie atong'ekho kando kidogo alafu embukule omwana ndiche ninaye. Lakini awe mtu na trust. Unajua hii biashara ni ngumu. Biashara unaweza ingia kwa majaribu, Wanaweza kuteka nyara, wanaweza kufanyia kitu, lakini nakuamini juu wewe ni rafiki yangu, kitu isinipate. Na wewe niambie tu kama huyu mtu ni mkamilifu. Juu huyu baba ni mtu mzuri, hawezi kuwa anakosa mtoto. Ha? Hawezi kuwa anakosa mtoto na yeye ni baba mzuri. Ha? Maumbika vizuri, kijana mzuri, handsome. Kwa nini anakosa mtoto? Mimi nitampea mtoto lakini simwamini. Simwamini.
Mpatie tu. Ongea na yeye tusikie anasema aje. Unamwambia ngapi?
Mimi hata sitamuuzia pesa mingi. Mimi nataka 50 tu.
50,000.
Nataka 50 tu juu niko na shida ya kupanda huko nyumbani, sina mbolea, sina mahindi. Shamba huko inataka kupandwa. Sasa nikisema niweke,
Si unajua hata kuuza hiyo 50 lazima hata mimi lazima unitolee yangu.
lazima pia wewe unataka kula kitu. Kama 50 ni kidogo,
Ungeongeza kwa kitu.
ningeongeza ka kitu, nimwambie ngapi.
Ungemwongezea. Ungemwambia hata 200,000.
Na unajua wewe ni rafiki yangu, kitu ikinipata shindu shinyola, shindu shindira khubutsa nekhuwanda khucha ta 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 ta. Lekha khukhole 200, cha ikuwe 200, 200,000 itakuwa mzuri. Ndio sasa we nikawie ujikimu kimaisha, mimi nilime, niweke mbolea, nipande chakula ikuwe mzuri, watoto wakule wasikie vizuri. Hiyo 200,000 itakuwa sawa. 200,000. Papa, tumeelewana.
Eh. Oh, okay. So niambie mnasema aje?
Tumeelewana.
Juu mimi sasa ni vile tu nimekuambia kama itakuwa ume nini tu, mimi sina mambo. Mimi bora tu niambie mtoto anapatikana aje, alafu niambie kenye unataka.
200.
Mimi sina shida. Hata sema?
Ni hivi.
Eh? Hiyo ndio kumaanisha aje?
200,000.
Mama, si hiyo nataka kunimaliza shughuli.
Sasa si nimelea, ni mkubwa, hata alikuwa shule. Sasa wewe utaenda tu kuendelesha. Ndio hata niweze kulimako, nipandeko mahindi, maharagwe, na mimi sasa chakula ikuwe mingi kwa shamba, ndio tena nifiti hao wengine wakule vizuri.
Nilikwambia unajua hii biashara si ya kufanya leo peke yake. Na unaona kama sasa mimi unajua kama ilikuwa ni biashara ati na mimi nachukua tena naenda kuuza ndio tungeongea kitu kingine, lakini si unaona mimi nachukua tu mtoto tuende tukae naye nyumbani. Kuenda kukaa naye nyumbani, sasa nilikuwa tu naomba kama ungekubali tu hata ikue kama unifanyie tu kama 90.
Pana.
Eh?
Mahindi ni kidogo.
Ungenifanyia tu 90 sababu unaona tukisema tuweke hiyo nitakuwa nimefinyika juu unaona ni mtoto anaenda kaa tu nyumbani. So at least ingekuwa 90 ndio na mimi naye sasa nione ile itakuwa.
Mahindi ni chinditi bwana. Ai, mahindi tawe.
Hapana, khola tsa ukhonye sola ne khwa 90 90. Unaona? Nese nje mpange sana manya mwana senya khulia yenya khufwala. Unaona? Sasa inakuwa at least ukifanya 90 sababu tukisema tuweke hiyo ni ngumu, alafu naona ndio ninaanza, alafu tena tunaweza panga panga, sijui kama unaweza kuwa unapata pata wengine at least wengi tu, kama nitaweza pata wengine tena.
Watapatikana wako. Bora tu kuwe mwaminifu.
Na mimi ni mwaminifu, naona venye tuliongea na huyu kila kitu iko sawa.
Kuwe mwaminifu. Kitu nataka ni waaminifu. Sasa utanipea hivi.
Na wewe fanya hivi 90 ndio sawa. Sikila hata nikikuonyesha nini ni sahi hali ni ngumu, unaona? Sasa kitu ya kwanza unaona kuna kuvaa. Unaelewa? Mtoto huyu anatakana kukula. Umeona? Inatakana nitafute sasa mtu wa kufanya nini? Wa kumlinda. So unaona mtoto huyu sasa hawezi kaa kwa nyumba tu. Lazima nitafutie msichana wa kazi, huyu msichana wa kazi atataka nimulipe. Unaona? Haya, ndio hiyo mtoto kukula na hiyo mahitaji. Sasa unaona nikiweka hiyo gharama itakuwa kubwa. Na sasa kwanza akikuja ni kitu ya kwanza leo ni shopping. Unaona? Haya, cha pili, si unaona ni kitu tunafanya na magendo. Kama ingekuwa ni kitu tunapitia kuandika makaratasi ndio tungesema hiyo procedure. Unaona vile tu nimekwambia kurisk. Mimi nikitoa pesa zangu, unaona hata akipotea hakuna sitakuja kukudai, si ni kweli? Wewe hata ndio utakuwa umefaidika juu utakuwa umepata nini pesa, na mimi nitakuwa nimeenda hasara. Sasa ndio mimi nasema 90 itakuwa vizuri, ndio tukue tumebalance. Mimi akipotea mtoto mimi sitakuuliza, unaona? Nitabaki tu mimi nimetulia. Khonyaza, khonyaza, khonyaza khuli mwana wefu.
Hola mbwena.
Kichema hicho alafu
Naindi kulakavana kurie tutagawana aje naindi.
Mtaongea tu na yeye mtajua vile mtafanya.
Naindi chiri bulayi.
Lakini
Sasa utapanga tuendee mtoto Mathare.
Ako na mahali tu umemweka, tukienda tunampata hapo.
Tukienda tu Mathare tunapata hapo mtoto.
Ni mmoja tu ama anaweza tu?
Wengine wako, lakini wache tuongee juu ya huyu mmoja kwanza. Tukishamalizana na huyu mmoja, tena tunajipanga tuendee wengine.
Sasa Mathare unakuwa umeweka kwa mtu ama ni wako na kanyumba tu umeweka kako?
Mathare naweka kwa rafiki yangu. Juu mimi unajua kwangu niko na mtoto mmoja. Sasa hao watu wakiona watoto wengine ndani watashindwa, huyu mama anaweka hao watoto wote hapa ni wanani? Sasa huko niko na wangu mmoja, hawa naweka tu kwa rafiki yangu. Saa ile napata soko naendea.
Okay.
Pata soko naendea.
Sasa nini? Hiyo Mathare unasema ndio tukienda huyo tu mmoja. Sasa umesema wale tu umeweka kwako wenye naweza pata. Unajua afadhali wangekuwa wawili watatu. Sema kwambia mimi sina shida akiwa msichana ama kijana ule tu atanipendeza. Sasa unajua akikuwa kamoja atachagua aje, lakini pale wako wako kama wangapi ndio tujue nitakwambia huyu ndio nataka.
Hapo wako wangapi? Lakini huyu mmoja, so uchukue huyu mmoja tu mwenye tumeongea.
Unajua sasa shida ni, si unajua mtu tena unachukua kitu na kupendeza. Juu sasa kama ni mmoja, jua ungekuwa ungeniambia wako hapo kama wawili watatu, ningeenda nijue sasa nimechagua huyo. Kakiwa kasichana na kamenipendeza sawa. Kakiwa ni kakijana nione ni kazuri. Vile tu nimekuambia. Unajua unaweza pata tutoto tungine tutukutu. Nina rafiki yangu mwingine mahali alinunua mtoto, na yeye alikuwa mkubwa kidogo. Penye alinunua mtoto alipata mtoto amepotea. Na unaona hakuwa ameandikishana na yeye mahali, na ilikuwa biashara ya kuriski juu hakuna vile angerudi kudai pesa zake. Hiyo biashara ilipotelea hivyo. Sasa unajua afadhali uchukue katoto kadogo unalea mwenyewe. Katoto kenye katakuheshimu. Lakini unaona unapata tungine tu wa mtaani, katoto katakaa hivi asubuhi kanajua barabara upate kalienda. Sasa mimi nitakuwa nimepoteza pesa pia. Hata leo tumesema kuriski lakini
Huyu si mkubwa sana. Si mkubwa sana mwenye anaweza shika njia aende. Tutaenda we mwenyewe ujione. Tutaenda we mwenyewe ujione. Tukienda Mathare wewe ukikuja na gari, tunaingia na huyu rafiki yangu, tunaenda, we mwenyewe unajionea useme ni huyu ama ni mgani.
Okay. Sasa nini wewe mwenyewe umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Mose.
Mama Mose sasa ni mtoto wako na wewe mwenyewe jina? Wewe jina lako mwenyewe si Mama Mose, sasa ni Mose na wewe mwenyewe sasa unaitwa nani?
Mimi mwenyewe naitwa Angeline.
Angeline. Oh. Mimi naitwa Godfrey. Na ndio huyo mama tunajuana, ndio maana nilimwambia kuja anisaidie vile tapata mtoto. So ndio uzuri tumefika na umesema utapata. Sasa mimi niko sawa, najua sasa nimepata mtoto. Sasa hata tukienda saa hii ni sawa?
Ya, hata tukienda saa hii utapata mtoto.
Oh. Ama tutachoma mafuta nitoe.
Bora tu ukue, tuwe tumeaminiana.
Ama nitachoma mafuta nifike huko tena useme oh ametoka. Unajua sasa mimi nataka ukuwe sure, watu wangepiga simu huko waambie labda kama hakue karibu. Juu unajua itakuwa mbaya tena nichome mafuta.
Acha nipike simu basi.
Nisichome mafuta alafu nifike huko nipate hawako.
Halo Veronica. Uko huko? Veronica, uko kwa nyumba? Mko sawa? Nakuja huko na mgeni, utatungojea? Si unajua tu hiyo mambo yangu. Nimepata. Utaningojea nakuja na mgeni. Sasa usitoke tafadhali, wakharula tawe please. Haya. Haya, nindatsa nditsanga. Sawa.
Oh, anapatikana?
Anapatikana Veronica atokangi.
Oh. Na si ungefanya hivi?
Unajua yeye ndiye anawalea.
Ungefanya hivi? Mambo za simu zinakuanga na maneno. Unajua tukienda mahali tunatakanga mtu unakuwa umesave kila mara. Ungenipa namba yake ndio yako inaweza hata zima. Unajua yako inaweza zima alafu tufike huko tupate tena apatikane.
Ya Veronica.
Juu tunajua tunaweza enda huko tupate imezima. Na mimi at least nikikuwa na naona tunaweza endelea kupiga hata na yangu. Si ndio?
Haya.
Kusudi isizima. Unajua masimu za kwa mimi tulienda siku nyingine mahali tumetarajia mtu na nimeandika namba, nakwambia simu ilizima, ikakuwa sasa hii yangu hizi haka tuna charger.
Mwenye tunaweza saidiana na yeye tena hatukukuwa nayo. Unasema anaitwa mama nani tumsave hapa ndio tusipotee.
Ah. Veronica, anaitwa Veronica.
Oh. Wacha
Anaitwa Veronica. Huyu ukipika hata saa 6 ya usiku anakuanga on juu unajua sasa si tuko kazi.
anapatikana. Eh.
Tuko kazi.
So wacha tuisave.
Anapatikana tu kila saa.
Tuisave ndio in case yako izime mambo hufanyika, si ni kweli? Ama hata tuchukue mtoto alafu upate tena ametoroka labda arudi huko.
Mambo ni vizuri.
So unaona mimi ndio nitapiga simu.
Nimefurahi umeniletea customer haki. Wewe ni rafiki yangu mzuri. Asante sana. Ubarikiwe. Upata customer, pate pesa. Ndio nipande huko Shago.
Ulikuwa hujapanda bado.
Sijapanda, sina hata mbegu, sina mbolea, sina chochote. Hata Mungu wake ni mkubwa.
Sawa. So tuko sawa.
Mungu ni mkubwa kabisa, mimi nimefurahi.
Vile nimekuambia mimi naitwa Godfrey na mimi ni afisa wa polisi. Nimekuja na vile tuko hivi nimekushika.
Kwa nini?
Wewe nisikize kwanza.
Hai,
Huyu vile unamuona hivi anatoka sel. Huyu ametoka sel na kuna watoto tunatafuta. Na hiyo wakati wote tumezunguka, ni vizuri umenisaidia, nimepata kila kitu. Umesema watoto wako wapi? So umesema kwa Kariobangi. So mimi ni afisa wa polisi Godfrey, kuna msako tunafanya kwa sababu ya watoto. Na hata hapa we Samara, we hebu toka hapo kwa gari kuja. So kuna watoto tunatafuta. Mama ameeleza kila kitu. Nimemhoji. Wacha kutoroka mama hapa, hata ukitoroka hutakuwa umesaidika. Naelewa? Hapo usitoroke.
Karibia hapa.
Kuja. Huyu mama nimemhoji vile tumekuwa na huyu. Tumezungumza na yeye, nikamfanya mambo yangu, akaongea na yeye. Nikamwelezea kuhusu mambo ya watoto. Alikuwa amekataa. Nimemhoji, tukaongea hata kikwetu kidogo. Nikasikia hata alinisengenya kidogo, hakujua mimi ni Mluya. Wakiongea na huyu akisema kwamba usiende mahali, kuja simama hapa.
Kwa nini wapi unaenda mama? Karibia tu hapa.
Simama hapa tu, hakuna mtu anakupiga, hakuna mtu anakupiga. Nikahoji huyu. So tumezungumza na yeye, nikahojihoji yeye kuhusu mambo ya watoto, nimemwambia, akanielezea. Mwanzo alikuwa amekataa. Lakini hivi tumeongea, ndiye ameniambia watoto. Umesema ni wapi? Kariobangi. Ameniongelesha tukaongea, akaniambia kuna mtoto. Nikataka kujua kama ana watoto wengi ama ni mmoja, juu nimemuelezea nataka mtoto awe kijana awe msichana, mimi niko sawa. So wakati tumezungumza na yeye tumemwongea, akaniambia kuna mtoto ako naye. Nikamuuliza ni mmoja ama ni wawili, lakini ameongea kuna watoto kadhaa. Na sasa ndio vile tunaongea hivi, mama nimekushika wewe, sasa tutaenda na wewe mpaka hapa penye wale watoto wako. Nataka tuende na wewe, umesema vizuri watoto wako, na ni vizuri nimechukua namba ya ule simu mwenye ana watoto wake.
haiwezekani. Hapana,
So ninataka kwa sababu hii ya simu, mama, hebu leta hiyo simu yako kidogo kidogo tu nione kitu hapa. Kidogo tu. Hebu leta kidogo. Sawa. So hivi tuko sawa. So nimechukua simu hii, najua anaweza kumpigia simu, anakuja.
hapana, siwezi ingia kwa gari.
Wacha kukuwa na hiyo mambo mengi, kuja hapa.
Hapana, siwezi ingia kwa gari.
Unajua mimi ninaweza kuweka hata pingu, lakini we ni mama, unasikia?
Mimi tuko na biashara yetu hapa.
Nisikize, hatuwezi fanya biashara za kuiba watoto, unasikia?
Mimi sikujua ni mambo ya polisi. Siwezi
Biashara za kuiba watoto hatuwezi. Kuja ingia kwa hii gari.
ingia kwa gari.
Kuja kwa ingia kwa gari, wacha mambo mingi.
Siwezi kuingia kwa gari. Wewe nakuamini unaniletea mambo kama hiyo.
Fanya hivi. Kuja ingia kwa gari, fungua hiyo mlango, ingia hapo. Ingia hapo ndani ya gari.
Unaniletea mambo kama hiyo. Simu yangu siendi kwa gari.
Ingia kwa gari ndani, wacha kuleta mambo mingi uko nayo.
Siwezi enda kwa gari.
Ingia kwa gari.
Hapana.
Hapa ni kwa wenyewe tunapigia kelele, ingia hapa kwa gari.
Siwezi.
Ingia kwa gari mama, wacha hiyo mchezo wako.
Siwezi ingia kwa gari.
Ingia kwa gari, fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango.
Hapana.
Ingia hapo.
Siwezi ingia kwa gari.
Ingia hapo ndani mama. Ingia hapo ndani ya gari, wacha kuleta mambo mingi.
Hapana.
Ingia hapa kwa gari. Hai.
Jesse ingia.
Ingia hapo ndani ya gari, wacha mambo mingi.
Ingia hapo wasitoke. Ingia Jesse.
Hivyo ndio mnanifanyia.
Songa huko, we, songa huko. Songa kabisa.
Hivyo ndio mnanifanyia hivyo.
Songa, songa hapo.
Mnanifanyia hivyo.
Wewe kazi yako
Hivyo ndio mnanifanyia.
Wacha mambo mingi.
Okay. Na wewe. Na wewe.
Nyinyi mambo yenye mko nayo na biashara zenyu mko nazo.
Tutamalizana na wewe.
lazima watu
Wewe, hebu peleka nani hawa?
Tutamalizana na wewe.
Samaritan, tutatumia hiyo gari yako. Nataka tuende mpaka penye hao watoto wako.
Wewe. Wewe.
Hata kabla tuingie station, tuende mpaka huko.
Siendi.
Nina namba ya huyo. Huyo mama niko na namba yake, nitampigia simu.
Siendi. Siendi.
Wewe utaongea naye, unasikia? Wewe hata kama atakataa kuongea utaongea naye.
Huyu ndio tutamalizana na yeye leo.
amesema nini? Ameongea akasema nini kuhusu watoto?
Tumeongea huyo mambo ya watoto amesema anafanya biashara, alikuwa anakataa.
Hey.
Kwa ufupi anajua mambo ya watoto.
Huyu.
Na saa hizi kule sijui amesema ni Kariobangi, amesema ako na watoto huko.
Wewe unaweza nisaliti. Hivyo ndio unanisaliti.
Amesema ako na watoto huko.
Unanisaliti?
Wewe wacha hapa, hakuna kupigana.
Hizi mambo ya
Unanisaliti?
Ndani ya gari
kupigana hapa.
Unanisaliti?
usipigane. Wewe Tasimamisha hii gari niwatandike saa hizi.
Eh? Unanisaliti?
Mambo yenye mko nayo sasa, wacha kuleta vita hapa ndani ya gari.
Eh? Oh, unanisaliti?
Wacha kuleta mambo ya vita hapa.
Amesema kuna watoto wangapi?
Amesema hao wengine hajanitajia, lakini yule mmoja mwenye anasema ako na yeye, hao wengine amesema ule mwingine ndio kama anajua.
Wewe utanijua.
Yaani wako na connection anajua vizuri.
Waambie utanijua, utanijua, utanijua.
Wewe wacha kupigana hapa.
Wacha mambo mingi wewe.
Wacha na kuumiza mwingine. Unataka kuumiza mwingine?
Utanijua.
Wewe wacha mambo mingi.
Wewe utanijua. Wewe unijui.
Wewe twende, tunataka tufike, tuhakikishe tumefika kwa hao, nitampigia simu.
Eh? Hivyo ndio unanifanyia?
Ndio maana nichukua simu yake asije akampigia atoroke.
Ha? Hmm? Hmm? Na nilijua tu. Roho yangu ilikuwa inadunda dunda. Eh? Roho yangu ilikuwa inakataa.
Hiyo wakati mnauzanga watoto mnakuanga inadunda dundanga.
Eh? Eh? Unaingilia kazi yangu.
Amesema anajua Madam Liz.
Huyo Madam Liz hata hatujazungumzia.
Hmm?
Tumeongea tu, lakini kama waliongea kando pale sijui kama walizungumzia. Mimi nimeongea tu na yeye wakati ameniambia mambo ya watoto.
Mama Gloria, mnajua Madam Liz?
Sha.
Anamjua?
Kai.
Eh, anamjua.
Kai. Hivyo ndio unanifanyia? Eh?
Hiyo biashara mko nayo mtakoma.
Kuambia utanijua mi ni nani.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show